Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba na ripoti kutokea katika mji wa kiserikali Mtumba, ambapo leo Septemba 5 mwaka 2024 Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amezindua kituo maalum, kituo cha huduma kwa mteja. Kituo hichi ambacho kitatumika kupokea malalamiko na kero na kuzitatua kwa wakati, ambapo kituo hiki toka kianzishwe tayari kimeshapokea kero na malalamiko, na hapa Waziri Profesa Palamagamba Kabudi anatueleza zaidi.
Kituo cha huduma kwa mteja wa huduma za kisheria, huduma za kisheria. Kwa hiyo viko vituo vingi vya huduma kwa mteja, yani contact center, lakini hiki ni cha aina yake, ni cha pekee kabisa. Hiki kinatoa huduma kwa mteja, huduma za kisheria. Aidha, kwa namna ya pekee napenda kuchukua fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za kuendelea kuwaletea wananchi wake wa Tanzania maendeleo, lakini kupambana na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili kupitia falsafa yake ya 4R. Wizara ya Katiba na Sheria ni moja ya vinara wa utekelezaji wa 4R ambazo ni maridhiano, yani reconciliation, ustahimilivu maana yake resilience, mabadiliko maana yake reforms, na kujenga upya yani reconstruction. Kupitia falsafa hizi, wizara inawezesha utatuzi wa migogoro, inatoa elimu ya masuala ya sheria pamoja na msaada wa kisheria. Na nyote mnafahamu wizara inaendelea kutoa msaada wa kisheria kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign, yani kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia unaoendelea kutolewa bure nchini. Na hadi sasa wizara imefika katika mikoa 7, yaani Dodoma, Manyara, Singida, Simiyu, Shinyanga, Ruvuma na Njombe. Na hivi punde wizara itaendelea na Mama Samia Legal Aid Campaign, yani kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia katika mikoa mingine iliyosalia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia katika upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Zanzibar, visiwa vya Pemba na Unguja, tukishirikiana na wenzetu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ndugu wageni waalikwa, Wizara ya Katiba na Sheria imeanzisha kituo hiki cha huduma kwa mteja za kisheria baada ya kubaini kuwa malalamiko mengi ya wananchi yamekuwa yakiwasilishwa wizarani kwa njia ya barua au wananchi hao kufika moja kwa moja kwenye ofisi za wizara kwa kutumia gharama kubwa za usafiri na kujikimu wakiwa Dodoma. Vile vile uwepo wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambayo inaendeshwa na wizara katika maeneo mbalimbali nchini imeleta hamasa kubwa ya wananchi kuwasilisha malalamiko, hoja mbalimbali za kisheria ambazo zinahitaji ufumbuzi wa haraka. Ndugu wageni waalikwa, tunaishukuru programu ya kujenga uwezo wa taasisi katika kupambana na rushwa nchini, yani BSAAT, ambayo imewezesha uanzishaji wa kituo cha huduma kwa mteja kwa ajili ya kupokea taarifa na malalamiko yanayohusu tuhuma za rushwa, ukiukwaji wa haki unaofanywa na taasisi ama mtu mmoja mmoja, na maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi kuhusiana na huduma zinazotolewa na Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na taasisi zote zilizo katika mnyororo wa haki. Ndugu wageni waalikwa, serikali iliamua kuanzisha kituo cha huduma kwa wateja ambapo mwananchi anaweza kuwasilisha lalamiko lake kupitia namba ya simu 026 216 0360. Huduma hii inasaidia kuwafikia wananchi wengi, hususan wasio na uwezo wa kumudu gharama za usafiri kuja kuwasilisha malalamiko yao wizarani. Kupitia huduma hii, wananchi ambao wapo maeneo ya mbali sasa wana uwezo wa kuwasilisha malalamiko yao kwa njia ya simu katika kituo cha huduma kwa mteja, na malalamiko hayo yakafanyiwa kazi kwa wakati bila mwananchi kulazimika kufika ofisi za wizara. Hii inathibitishwa na takwimu zilizopo kuanzia mwezi Februari mwaka 2024 kituo kilipoanza kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi hadi kufikia tarehe 31 Agosti mwaka huu, jumla ya malalamiko 499 yamesajiliwa. Kati ya hayo malalamiko 410 ambayo ni asilimia 82 yamefanyiwa kazi kwa ukamilifu na 89 ambayo ni asilimia 18 yako katika hatua mbalimbali ya kutafutiwa ufumbuzi. Ndugu wageni waalikwa, kituo chetu cha huduma kwa mteja ni ishara ya maendeleo na uthibitisho wa dhamana yetu ya kuwahudumia Watanzania kwa bidii, uwazi na uadilifu. Kuanzishwa kwa kituo cha huduma kwa mteja katika zama hizi za teknolojia ni hatua muhimu inayohitajika katika kuboresha njia za serikali za kushirikiana katika utoaji wa huduma. Hii inaonesha kutambua kwetu kwa mahitaji yanayoendelea na matarajio ya wananchi pamoja na juhudi za kukabiliana na changamoto zinazowakabili wananchi. Juhudi hizo ni muhimu kwani wananchi wanakabiliwa na changamoto nyingi. Kituo cha huduma kwa mteja ni ishara ya wazi ya dhamira ya serikali kutumia njia rahisi za kiteknolojia kuwafikia wananchi ili waweze kuwasilisha changamoto zao na kuweza kutatuliwa kwa ufanisi na kwa wakati. Kituo kinafanya kazi saa zote za kazi na upo mpango wa saa zote za kazi na kwa siku zote za kazi, yaani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Lakini wizara ina mpango wa kuongeza muda wa kutoa huduma kituoni uwe ni muda wa saa 24 na pia kuongeza siku ili iwe wiki nzima, yani pia Jumapili, Jumamosi na Jumapili, yani siku zote 7 za wiki. Ndugu wageni waalikwa, naomba nitumie muda huu kutambua na kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadau wote waliojitolea na kufanya kazi hii ambayo ndiyo iliyofanya jambo hili liliwezekane. Shukrani za pekee ziwaendee wadau wa maendeleo FCDO kwa kushirikiana bega kwa bega na serikali katika uanzishwaji wa kituo hiki ambacho kitahudumia wananchi kwa wigo mpana zaidi na kwa ufanisi mkubwa zaidi. Ndugu wageni waalikwa, vile vile napenda nichukue fursa hii kuvishukuru vyombo vya habari ambavyo vimekuwa na mchango mkubwa katika kuibua malalamiko yanayowakabili wananchi ambayo yanafanyiwa kazi moja kwa moja na kituo hiki. Na katika mfumo huu wa kutumia teknolojia, hakika vyombo vya habari ni mmoja wa wadau wetu muhimu sana katika jambo hili. Natoa wito kwa vyombo vyote vya habari kuhakikisha kuwa wakati wote vinafikisha elimu na habari za uwepo wa kituo hiki kwa wananchi, ili wananchi waweze kukitumia kituo hiki ipasavyo. Tumepokea malalamiko ambayo si haba, lakini naamini tukiongeza kampeni ya kuwaelimisha wananchi kuhusu uwepo wa kituo hiki, tutaweza kupokea malalamiko mengi zaidi na kuweza kutatua changamoto nyingi zaidi ambazo zitawafanya wananchi waweze kupungukiwa na changamoto ambazo zinawakabili. Endeleeni kuhabarisha umma na muongeze nguvu na jitihada katika kutoa mrejesho kwa jamii na namna malalamiko au hoja zinavyoshughulikiwa na wananchi kupata haki zao. Hivyo basi, serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote ikiwemo vyombo vya habari katika kuhakikisha wananchi wanakifahamu kituo na namna ya kuwasilisha malalamiko yao ili yaweze kufanyiwa kazi. Tunawaahidi kabisa tutawafikia mara kwa mara, mara kwa mara ili kuwapa mrejesho wa yale ambayo tumeyapokea na ni namna gani tumeweza kuyatatua ili wananchi wafahamu sio tu uwepo wa kituo hiki, lakini na kwa namna gani kituo hiki kinashughulikia changamoto zao. Niendelee pia kuviomba vyombo vya habari na wananchi wote tushiriki kwa ukamilifu katika kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia, kwa sababu kampeni hiyo ndio pia imetupa hamasa zaidi ya kuanzisha kituo hiki. Kwa hiyo kituo hiki pia ni sehemu ya mwendelezo wa kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia.
Mimi ni Joachim Kayombo.
Na taasisi mbalimbali hapa ikiwemo
Ni mwanasheria. Sawa,
Ni mwanasheria.
Wizara ya Katiba na Sheria yenyewe.
kwa upande wako wewe unaona
Katiba na Sheria imezindua kituo hiki kwa ajili ya kuwasilisha malalamiko na kuomba msaada kwa Mtanzania wa kawaida. Unahisi kitasaidia kwa kiasi gani?
Itanisaidia kiasi kikubwa sana kwa sababu napata shida sana.
Kamati ya maandalizi,
Najua hapa nitapata msaada mkubwa.
Labda awali kabla ya kituo hiki ulikuwa unapata, ilikuwa ni ngumu kwa kiasi gani kupata msaada?
watumishi wa Wizara ya Katiba na Sheria mliopo,
Nilikuwa nasumbuliwa tu, sijapata msaada kamili. Kila nikienda kwenye sheria, baraza la usuluhishi la mtaa, sijafanikisha.
watumishi mliopo wa Wizara ya Katiba na Sheria,
Baki nimepewa tu barua za usuluhishi tu basi, wala sijafanikisha mambo yote.
mjiandae vikundi vya burudani
Lakini kwa sasa hivi.
Najua hapa nitapata msaada mkubwa, nitaweza kufanikisha matatizo yangu.
Mimi kwa majina naitwa Joyce Joseph Mtuma, ni mtumishi wa Wizara ya Katiba na Sheria hapa hapa Wizara ya Katiba na Sheria Mtumba.
ya Magereza Jazz Band, na picha ya mwisho mgeni rasmi tunaye Bibie Jacqueline Mwarabu ambaye naye ametumbuiza hapa.
Wizara yetu inashughulika na mambo mengi tofauti tofauti, ikiwemo hayo zaidi ya msaada wa kisheria kwa wananchi. Kwa hiyo kutokana na kuzinduliwa hiki kituo leo, tunategemea kwamba kupunguza malalamiko, shida na kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya sheria kwa wananchi, kwa sababu kama mlivyosikia kutoka kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi, kwamba watu wamekuwa wanapata shida kupata huduma za kisheria mahakamani, migogoro ya ardhi, mirathi na yanayohusiana na hayo.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa ushiriki wako na kuliheshimisha tukio hili la leo. Na sasa ndio mwisho wa ratiba hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini ratiba hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, haitaisha mpaka ratiba ya kipindi pendwa, kwa maana ya kwenda kupata kufuturu sasa, yaani chakula cha mchana. Na utaratibu ni kwamba viongozi wote waliokuwa wamekaa jukwaa kuu hapa wataelekea kwenye eneo la VIP, na wale wote ambao walipokelewa pale eneo la VIP ndio ambao wataelekea kwenye eneo hilo kwa ajili ya chakula cha mchana, na wengine utaratibu umeandaliwa, lakini tuanze na viongozi ambao ni wawakilishi wa taasisi mbalimbali ambao mwende sasa kwenye buffet pale, utaratibu ukiwa upo tayari.
Kwa hiyo ili wasitoke maeneo tofauti tofauti kuja kufuatilia labda kupata hizo huduma, watakuwa wanapiga hizo simu na kushughulikiwa matatizo yao moja kwa moja. Tumekuwa tukipokea malalamiko mengi na kuhitaji misaada kwa wananchi wengi. Unakuta wengine pia labda wanafungua huko kesi mahakamani. Tuna huduma nyingi anyway.
Wakuu wa taasisi ambao hawakuwa hapa jukwaa kuu, wao sasa buffet lipo tayari, tunashukuru sana.
Kuna wanaokuwa wanashindwa kesi mahakamani au huko kwenye mabaraza ya ardhi.
Wengine utaratibu tunakuja kueleza.
Tuna huduma ile ya kutoa, yaani Mheshimiwa Waziri ana mamlaka kutoka kwenye sheria ya ukomo wa muda wa kufungua mashauri mahakamani, kifungu namba 44(1) sura ya 89 kinampa mamlaka baada ya kushauriana na mwanasheria mkuu wa serikali kumuongezea muda kwa ajili ya kwenda aidha kukata rufaa au kufungua shauri nje ya muda. Kwa hiyo badala labda ya kuzunguka kuja mpaka huku, wanaweza kupiga simu wakapewa maelekezo, kwa sababu sio wote ambao wanapata hiyo huduma kutoka kwa Mheshimiwa Waziri ni kufuatana na sheria. Kwa hiyo unakuta wengine wanakuja mpaka hapa lakini hajakidhi vigezo vya kupata huo muda wa kufungua shauri mahakamani. Kwa hiyo hata hiyo itasaidia kwamba badala ya kuja mpaka huku alafu unashindwa kupata huo msaada, ukishapiga simu ukielekezwa kwamba uko nje ya muda na hautaweza kupata hiyo huduma, basi atajibiwa kupitia kituo cha msaada wa sheria.
Wengine tuliosalia pia sasa tunaomba tufuate, tukapange foleni pale kwenye buffet kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Asanteni sana.
Na kimefunguliwa hicho kituo, kuna namba ya simu na kuna namba ya simu ya kawaida na simu ya WhatsApp. Sisi hatuzuii kwamba labda sijui namna hii, milango yetu iko wazi wakati wowote, unasikilizwa. Unatoka tu huko na shida yako yoyote, hatuna utaratibu maalum, pako wazi, unakuja unasikilizwa. Sasa badala ya kumpa mwananchi huo mlolongo mrefu wa kwamba ametoka Kigoma, kuna wengine huwa tunawapokea, anakuja mpaka hapa amekosa hata nauli, tunaanza sasa kumchangia nauli arudi nyumbani. Sasa ni afadhali uchangiwe nauli urudi nyumbani na swala lako likashughulikiwa. Kama unavyojua ni masuala ya sheria. Mimi nazungumzia zaidi kwa hiyo ya ukomo wa muda, kuomba kufungua shauri nje ya muda. Ile waziri wa Katiba na Sheria amepewa mamlaka, lakini ina taratibu zake. Kwa mfano wengine unakuta ni mawakili lakini pengine hamshauri vizuri mteja wake. Kwa hiyo akipiga simu sisi tutamuelekeza kwamba uko nje ya muda, lakini pia waziri amefungwa mikono kulingana na ile sheria. Badala ya kutoka kule mpaka huku ataelekezwa aidha labda urudi kwenye baraza la ardhi la nyumba na ardhi la wilaya, ama kesi ambazo tayari zimeshafunguliwa mahakamani ataelekezwa ni wapi kwa kwenda. Milango iko wazi, lakini kituo kitatusaidia kupunguza hekaheka za wananchi kuja mpaka huku na kuanza kurudi. Kwa hiyo ataelekezwa moja kwa moja kwenye simu, Unaweza kukuta kuna mwingine labda hajalizika kabisa, yule anaweza kuja, lakini kituo kinamaliza kama ulivyosikia kesi, naamini malalamiko mengi yaliyotumwa tumeyamaliza kupitia kituo toka kimeanza kufunguliwa, lakini tulikuwa hatujazindua rasmi. Sasa leo kimezinduliwa rasmi, tunategemea kupata pia malalamiko mengi, ushauri na kila kitu kituo kitakuwa kitapokea.
Asante sana.
Sasa kwa sasa hivi ni masaa ya kazi, lakini tuko kwenye huo mchakato wa kufanya kwamba kifanye masaa 24 na ni siku zile 5 za kazi, Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini wanataka sasa kufanya ni siku 7 za wiki masaa 24.